Da, sema mjomba, mimi sijapenda kweli, yani moyoni nikikaa nini nilipomsaliti mwanangu dadi mpaka mwenzako najutia.
Sasa usipopenda nini? Usipopenda nini?
Ah, brother samee.
Eh? Usipopenda nini?
Ah.
Mbona unatazarau? Mbona yangu umepokea kama hujapenda?
Sawa. Bwana samee bwana.
Poa, tembea hapa, tembea.
Brother, brother. Ah.
Ngaje babu?
Shwari.
Sasa nini blaza? Sasa mimi ndo nikuja kuchukua mzigo. Vipi sasa?
Ah, mzigo wako eh?
Mm.
Da, mzigo mwanangu sikwambia mwisho wa mwezi je kufuata.
Eh, ndo nikuja mwisho wa mwezi.
Sasa Juma, mbona zingua?
Nazingua na nini? Au blaza nataka kumdhulumu hela yangu.
Si nilikwambia mwisho wa mwezi lakini.
Mwisho wa mwezi gani sasa?
Mwisho wa mwezi nilikwambia njoo ufuate.
Mwisho wa mwezi gani? Maanake mwisho wa mwezi ule nisikuje. Nimekuja sijakukuta. Sasa na huu mwisho wa mwezi unaniambia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi gani?
Sikiliza Juma. Wewe njoo mwisho wa mwezi.
Au nataka kunidhulumu blaza hela yangu?
Wewe njoo mwisho wa mwezi Juma.
Mwisho wa mwezi gani blaza?
Juma, amna siwezi kudhulumu hela yako.
Maana yake nimekuja mwisho wa mwezi ule sijakukuta. Afu ananiambia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi gani sasa?
Sasa sikia Juma, wewe mwisho wa mwezi njoo chukua hela yako.
Mwisho wa mwezi upi?
Mwisho wa mwezi chukua hela yako Juma.
Anataka kuniambia kama anataka kunidhulumu.
Unataka kunielewa? Unataka kunielewa?
Ah, mimi kwa wewe niambia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi gani?
Wewe njoo mwisho wa mwezi kudhulumu.
Utakuwa na shida, utashinda kusaidiwa Steve.
Hamna mwanangu, sikiza wewe njoo mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi upi? Utakuwa na shida siku nyingine, hata unataka msaada hatukusaidii.
Ah, poa shehe mzima.
Steve, mambo? Poa nzima.
Juma, taongea.
Sio kama hivyo, maana siku nyingine utataka msaada afu hatukusaidii.
Ah, Juma, mbona kwa hivyo wa Juma?
Sio kama hivyo Steve.
Ah, takupa hela yako Juma.
Boka nimemkuta.
Eh, Boka yupo ndani hapo nahisi.
Naomba unisaidie kunitia basi.
Hapo. Boka. Boka. Oh, njoo mwanangu naitwa hapo.
Mama, mi bado sijahama.
Utakuwa lini? Hebu njoo bana, mimi nataka kuongea na wewe.
Niambie ulichoniitia.
Sawa. Simjibu sana kwa dharau, maana yake hapa nimekuja na jambo hilo. Sijaja kwa nia kukutongoza, mandhari ushanikataa mimi. Ila mwambie bwana wako awe na heshima na adabu na wadogo wa watu. Bali za mazoea na mdogo wangu sitaki. Yake naona tu anamtumia message anamtongoza. Sasa mwambie, najua mtaa mzima unanijua kama mimi kichaa. Nadhani hata wewe mwenyewe unanielewa kama mimi kichaa. Nitafunga huu mtaa. Sasa nenda kamwambia wewe na adabu.
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mdogo wako? Hmm? Kwa ile sura kama kapitiwa na nini na barabara lami? Hmm? Au kwa kile kishepu kama kibao cha mbuzi? Akienda mbele kana narudi nyuma. Sasa basi nikwambie. Baba, sahau. Tafuta njia nyingine ya kutugombanisha, lakini sio kwa hili. Sijui unanielewa?
Sawa, ila mimi nataka nikuaminishe.
Lori, mbona hutaki kunipa nafasi? Yule Leti sio kama nampenda, nipo naye kimaslahi tu. Mwanamke gani mchafu? Mwanamke gani ajui mapenzi kitandani kama gogo? Hebu nipe nafasi bwana.
Ile usije ukadondosha. Nilishai kukwambia wenye mapenzi ni sisi wauni. Wewe umempenda Sharobaro, leo unaona na mapenzi na wewe. Alafu masharobaro siku zote waganaga kitu chochote. Na sharobaro kila mtu anampenda. Ila wauni kama sisi ndo tunajua kupenda. Hivi unajua kama sasa hivi wewe ni bango? Unalijua? Eh? Ila ukipita umemwona yule? Umemwona yule? Umemwona yule? Nilikwambia mimi na mapenzi ya kweli, ila wewe ukaja kuniona mimi muuni, sitokuja kukuhudumia vizuri. Hivi mnajua mpo ngapi nyie? Eh? Sasa unakaa unajisifu na katoe sasa hivi hapo umekuwa bango. Unaona mashauzi mengi nini haya ulipoona wewe sasa ulipopapenda. Kweli ni sahihi? Sasa kipindi unalialia na kufikiria, mimi ngoja nikuache. Ila aliwekea akilini. Kweli.
Boka. Ina maana toka siku zile nilipokuambia vile ukaamua kukaa kimya mpaka leo na hujafikiria kunitafuta wala kunipigia.
Sasa mama, wewe umesema kwamba mimi kukupigia mpaka niwe nimehama hapo. Na mimi hapa kuhama siwezi, yaani bado sijahama mpaka sasa hivi na siwezi kuhama.
Okay, sawa. Nikuulize kitu?
Eh, niulize.
Boka, unanipenda?
Mama, Hivi mimi tangia wewe unijue mimi au tangia tuanze mahusiano mimi na wewe, ushawahi kusikia mimi na mwanamke yoyote?
Sijawahi.
Au ushawahi kunikuta hata humu ndani niko na mwanamke?
Sijawahi kukua.
Kwa majirani hivi washawahi kukuambia kwamba mimi nina skendo skendo za kuwa na wanawake mtaani?
Sijawahi.
Sasa kwa nini unakosa imani na mimi? Mimi nakupenda mama.
Anyway, kuna kitu nataka nikwambie. Boka, mimi na mimba.
Jambo zuri. Vizuri. Ni jambo zuri mama. Mimi pia nimefurahi kwa sababu hata mama yangu amepiga sana kelele kuhusu swala hilo, kwamba tayari umri umeshaenda, ameshazeeka. Kwa ana hofu sana sije akafa hajaona damu yangu. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Sawa. Kwa hiyo utahama hapo au bado una msimamo wako ule kipuuzi kwamba huwezi kuhama hapo, unaishi na marafiki zako kama ndugu zako?
Mama, kikweli mimi kuhama hapa haiwezekani. Labda kama inawezekana nikupe pesa uende ukapange chumba ili uishi ule hiyo mimi.
Boka. Boka, unasemaje? Boka, hiki ninachokisikia ni kweli au nimesikia vibaya Boka?
Mama, huo ndio ukweli.
Unaniambiaje Boka?
Huo ndio ukweli mama.
Boka, unaniambiaje? Boka. Boka, mapenzi leo kwa kupatia mimi. Leo naambiwa unipangishe chumba nikaa mimi na mtoto wangu Boka. Upendo wote uliokuwa nakupenda Boka, leo na mimi unipangishe chumba nikaa na mtoto wangu Boka. Boka, wewe kunifanyia mimi hivi Boka. Wewe kunifanyia hivi mimi Boka. Ila sawa. Mimi naondoka. Ila usije ukanitafuta wala usije ukanipigia Boka, mimi naondoka.
Mama, mama. Mama.
Yaani nasikitiko sana. Hii sikitiko. Sikitiko kumdunio. Zakota. Unanifanyia vitu vibaya sana. Yaani wewe ubadiliko.
Yaani faze muda wote unaongeongea ushamba tu. Yaani muda wote kuongea kuzoza kuzoza na wewe.
Pumbavu wewe, pumbavu, shenzi kaloto.
Ah.
Nani mshambo? Akutia nganja. Iduduna yu.
Sasa mambo gani hayo?
Sielezee ujinga, nani mshambo? Mimi nani mshambo? Watoto wa siku hizi nyinyi mmebadilika sana tabia. Mnataka wewe umwelekeze mtu mzima akufuati wewe. Na kukufuati kwako wewe wenyewe unaelekeza upumbavu tu. Nakupa mimi msingi.
Bambo.
Kingwendu.
Vipi tena?
Ah.
Hmm?
Huyu mtoto mtindiga kweli huyo.
Tatizo nini?
Yaani mtoto buli kabisa. Mimi namuonea hurumi yeye. Hana mipango yoyote. Watoto wengine wenzako wanaleta, wanachukua hela wanaita nyumbani. Kampani inaonekana. Yeye nimempa msingo. Ile ile katumia na mademu zote yeye tumeisha.
Vijana sasa hivi wana matatizo. Vijana sasa wana shida kweli, yani hawajitambui. Wewe utapata shida kama usipomsikiliza baba yako. Wewe kazi unayo.
Ah, nisikilize eti ananiambia wewe mzee mshamba sana wewe. Nikamwambia mimi nitakupiga nganjau.
Kashafikia mahali kusema mshamba.
Eti na mimi mshambo eti.
Baba yako mshamba?
Eti.
Wewe mbona mnauzoza zoza sana hapa afu siwaelewi mjue nyie?
Mama yangu.
Ah, bambo hapa nikula sala mtoto ubange huyu.
Asalo, asalo.
Huyu skanka huyu.
Huyo asasikanko hiyo.
Huyu skanka huyu.
Hapa shida. Takutupa site.
Yaani huyu dogo.
Mbavu.
Mheshimu baba yako. Utapotea.
Kwani mwenyewe sina muda wa kuniheshimu.
Hey.
Mimi mwenyewe simtako.
Nakwambia kabisa. Hey.
Mwenyewe sikutako.
We. Bambo unamkumbuka huyu? Huyu mwewe huyu.
Wewe si kicheche.
Ah, huyu mwewe huyu.
Kicheche wa maono.
Wewe huyu mpiga chabo huyu.
Si nilikwambia vipi kwani?
Ah, nikanipiga chabo mke wangu akiwa nimempaka mafuta huyu.
Wewe, umempaka mafuta.
Mama ya. Nimempaka mafuta huyu.
Mama!
Siji kakoma.
Sikiliza, Kingwendu, sikiliza.
Nini? Nini?
Wewe umenipaka mafuta mimi.
Wewe nimekupaka mafuta wewe.
Sasa nimekupaka nini?
Wewe una uhakika mimi umenipaka mafuta?
Sasa nimekupaka nini bendi?
Tena nimekupaka mafuta.
Wewe vipi wewe? Wewe mtafute mtu ambaye umempaka mafuta, sio mimi. Sawa.
Wewe, wewe unajisifia na wewe bila kupaka mafuta wewe hupati raha duniani.
Pumbavu tu. Mama. Ah.
Ukipaka mafuta sikia burudani, burudani. Bambo.
Wewe ni kumpako.
Nimempaka.
Sikiliza, au mimi hajanipaka mafuta.
Mimi nitakupaka samlo.
Ngoja wewe bwege, unaenda Oya bambo.
Mimi nitakupaka mafuta samlo.
Hebu tumkamate tumpake mafuta huyo.
Nani? Gusa, niguse.
Una
Wewe unanichukulia mimi, wewe unanichukulia mimi.
Niguse. Niguse. Niguse.
Mjinga.
Unaoga eh?
Unaogopa?
Yaani nini hamwezi kufanya?
Unasemaje wewe?
Unaona?
Bila mafuta.
Eti vipi? Mbona umeishia hapa nje? Umeshindwa kuingia hata ndani. Una shida gani? Eh? Una shida gani? Kuna mtu kakuzi? Naongea na wewe. Mbona kama haupo sawa? Shida ni
Kaa kimya Nasmik. Unajifanya unanijali sana, kumbe mnafiki mkubwa.
Mimi mnafiki?
Ndio wewe hapo.
Kwani unafiki wangu uko wapi?
Unajifanya uelewi, si ndio?
Ah, ningekuwa naelewa nisingekuuliza.
Wewe kumtumia message mdogo wake Tiger.
Mimi nimemtumia message mdogo wake Tiger. Message gani ambayo mimi nimemtumia mimi? Au mimi mdogo wake Tiger namba zake mimi ninazo?
Ina maana mimi namba zako sizijui, si ndio?
Eti hapo ninachokiona umeshaletewa tena maneno. Kila siku nakwambiaga mpenzi wangu, usisikilize maneno ya watu. Sasa mimi na mdogo wake Tiger wapi na wapi? Yule anasoma, yule mwanafunzi yule anasoma. Wapi na wapi mimi na vitoto kama vile. Mimi nimekwambia sio nasikiza maneno ya watu.
Sasa naletewa maneno. Nimeona mwenyewe. Nasoma mwenyewe message ulizonitumia. Namtumia message za kunizalilisha.
Sasa umesoma message kwa namba zangu au namba gani?
Namba zako wewe, namba zako wewe hapo. Ina maana mimi namba zako sizijui, si ndio?
Siwezi kuamini. Maana sio kwamba najitetea, lakini mimi sina mazoea na yule mtoto.
Safi sana, safi sana. Safi sana. Pambana, maliza hapo.
Sasa.
Oh, brother Chuga.
Ah, wewe Chuga kwenda huko.
Chuga man. Fanya kazi, fanya kazi.
Ndio kapange ndani huko.
Wajomba, kwani vipi? Si unaona nachangamka mzee?
Kama hivyo.
Mshasema nioshe vyombo naosha. Mkitaka nipike niwafulie nitawapikia na kufua vile vile au vipi?
Hapo hapo. Kia sasa. Tumechanga hela hapa shilingi 2000 2000 kila mmoja, au sio? Ya mazingira mchana nini, sinaelewa. Sisi tunaondoka tukirudi mazingira ya fresh.
Kwa sasa hivi mshakuwa mamwamba nini, yani mimi nishakuwa mtoto wa kike hapa nawapikia, mnakuja mnakula. Au sasa hivi ndo mshapata pembe sasa hivi. Kila kitu nitasafisha ndani, nitatandika nini fresh yote.
Kama hivyo. Kama hivyo sasa kaza.
Ila sasa na nyie mjue yani kwamba nyie mnachokifanya na mimi nitapindua tu. Fresh naosha vyombo au. Naosha napika, mkija kila kitu safi. Na meza nimetandika, kitanda, kila kitu nitatandika hapo fresh, mtakuja mtakuta nini, mtakula, mtazaza kama kawaida.
Chukua hapo sufuria nini? Jatia viwe fresh au vipi?
Ah, no mimi nitaenda kuosha mpaka nguo za ndani wajomba nitaosheni.
Safi.
Bi mkubwa, shikamoo.
Vipi amejomba, mbona osha peke yako?
Ah, ndio yani ndio hali halisi uliacha nyumbani kwako. Unaona vijana
Mbona mwenzenu mnampa mijombo oshe yote?
Ah, unajua mama huyu hapa nani katizingua huyu.
Kawazingua nini?
Ukatuonea sana huyu. Yaani wewe umetoka tu, sisi tunalala chini, sisi tuna deki chooni, sisi tunapanga nguo, kila kitu huyu hapa.
Kwa bi mkubwa nikwambie, hawa wanachoongea ni uongo. Nimekuwa nikipigwa humu ndani, nalazwa chini, naoshishwa vyombo, naoshishwa nguo na kufanya usafi mzima wa nyumba pamoja na nje. Nimekuwa ni mtu wa kunyanyaswa, mimi ni mgeni, sijakaa muda mrefu hapa, wao ndo wamekaa muda mrefu, wanajua kila kitu. Wao wanaondoka, wanarudi, wanakula, wanalala, wanaamka asubuhi, wanaondoka, wanarudi. La si hivyo, wamesema ya kwamba nisipofanya watanifukuza kwenye nyumba hii. Kama hivi unavyoona hapa, ngoja niendelee kuosha, maana siku hizi sijui wanafuta bangi watoto wako.
Hebu subiri kwanza.
Subiri.
Hao afu wao wenyewe wanakuambia ni makontawa, wamekaa miaka mingi hapa.
Ndo nasema acha hivyo vyombo kuosha. Viache watamalizia wao.